Jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV na karibu kwenye hoja ya West TV. Tarehe ni 20 mwezi Machi 2023. Popote ulipo, natoa mwaliko wangu tuandamane hadi baadaye saa 2 katika mazungumzo ambayo yanajikita katika masuala ya siasa, kiuchumi na hata kijamii. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet, na leo studioni tunaye wakili Bwana Edwin Wafula Wawire ambaye tokea uchapakazi wake yuko Kakamega sana, na leo tungependa tudadavue masuala kadhaa hapa ambayo yanahusu taifa na hata eneo la Magharibi hili. Je, ni nini kinaendelea katika ulingo wa kisiasa? Karibu sana wakili Edwin.
Asante Bwana Nabangi, tumekutana tena baada ya muda mrefu.
Ndio. Yes.
Nadhani siku itakuwa njema, maneno tutaongelea itakuwa mazuri na Wakenya wako tayari kutusikiza.
Ndio.
Yes.
Tuambie kidogo, Kakamega unafanya nini?
Mimi ni wakili Kakamega, tunajiita Advocates of the High Court of Kenya. Nimefanya hii kazi miaka karibu 18 na bado naendelea kufanya hiyo kazi. Niko na law firm yangu na tunasaidiana na wananchi vizuri. Yeah.
Wakati wa siasa 2022 ilikuwaje? Nilisikia tetesi kwamba ulikuwa ujitose katika kinyang'anyiro
Ni ukweli kwamba 2022 nilitaka kusimama hali ya maisha pia kuna vitu zingine zinatokea useme kwamba wacha ni shelve ambition, ningojee muda fulani.
fulani.
So kwa sababu zangu kibinafsi nilisema wacha ningojee mpaka 2027.
Ndio.
Yes.
Na wajua mwanasiasa mama yeyote ambaye ana damu ya siasa kama wewe ulivyo, kuzungumza mambo ya siasa inakuwa ni wepesi tu.
Yes.
Je, hali ya Kenya sasa hivi, mwananchi ukitembea kwa ground, wanasema ground ni tofauti.
Yes.
Ground inasemaje? Mwananchi anataka nini? Anataka kusikia nini? Kuona nini kikifanywa?
I think mafikiri yangu ni kwamba mwananchi wa Kenya sasa kitu anaangalia sana ni uchumi. Vile ataweza peleka watoto shule, vile ataweza kula, vile ataweza kuwa na nyumba, vile ataweza kuwa na afya mzuri. So kitu vile mimi nimetembea kama mwanasiasa na mtu mwenye bado ningali na ambition ya kukuwa mbunge, wananchi wanalia kwamba uchumi wa Kenya umeharibika sana, na ndio sababu naona kwamba vitu mingi zimejitokeza. Tumepiga kura juzi, lakini unaona vitu mingi zimejitokeza. Yes.
Na wengi wanasema jamani, gharama ya maisha, chakula hakipatikani kwa urahisi, gharama ya maisha kiujumla iko juu, na ndio maana labda wananchi wanalia kwa sana. Je, unadhani hadi sasa siasa ndiyo imepewa kipaumbele kuliko masuala ambayo yanamgusa na kumuhusu mwananchi?
Siasa ni maisha na hakuna vile hali ya maisha ya mwananchi na siasa zitatofautiana, kwa sababu ukiona kila mwenye anatafuta kiti kikubwa hapa Kenya, akuwe rais, akuwe mbunge, kitu wanaongelea sana ni uchumi. So hakuna vile utadilink uchumi wa nchi na siasa.
Siasa.
Hata umeona hii vitu ya maandamano, kitu kubwa wanaongelea ni uchumi. Yes.
Ndio. Na tukizungumzia masuala haya ya maandamano, inaonekana Kenya ni nchi ya siasa tu. Tumetoka uchaguzi 2022, lakini 2023 mwezi wa Machi tuko kwenye maandamano. Yaani siasa ni kama ndio chakula cha Kenya.
Yes. Yes. Hatuwezi sema ndo chakula Kenya, kwa sababu ukiangalia nchi mingi duniani, uende Umarekani, uende France, uende South Africa, immediately baada ya uchaguzi kuna kuanga tu na ile kuendelea, the losing party bado anajaribu kuuza agenda yake kwa wananchi. Sasa hii practice sio Kenya peke yake. Hii practice iko dunia mzima. Hata ukiona hii uchaguzi imekuwa ya America, nani akachukuliwa kuwa rais, Joe Biden akachukuliwa kuwa rais immediately baada ya kuwa sworn in, our Republicans waliendelea tu kugonga yeye mpaka sasa hivi wanagonga yeye, wanagonga yeye.
Ndio. Nagonga.
Yes.
Je, upinzani ukiangalia kwa mtazamo wako walipeana ultimatum ya siku 14 ya kwamba mambo fulani yasipotimizwa tutaelekea mass action, na hatimaye tarehe 20 leo ilitimia na wakaanza mass action.
Yes. Yes.
Unadhani mikakati ya upinzani ni ya kuhakikisha kwamba serikali inachapa kazi ama ni kuitikisa hata ilemaze shughuli zake kabisa?
Dunia mzima kazi ya upinzani ile Wazungu kimombo wanaitwa opposition ni kucheck government. So hakuna kitu kipya chenye inafanyika Kenya. Upinzani wako na haki kikatiba kufanya ile maandamano wanafanya, kufanya ile kitu inaitwa picketing. Wako na kitu ile inaitwa right of association. But pia wanasema kila haki ama kila right iko na obligation. So ndo upinzani wanaambiwa kwamba mkifanya hii maandamano ikuwe na amani. Lakini kikatiba hiyo I think ni article 37 ya the Kenyan Constitution inakubali chenye upinzani wanafanya sahi, inawakubalia.
Ndio.
Yes.
Na wajua alisema mambo kadhaa ambayo yanastahili yaangaliwe na serikali hii, ya kwamba gharama ya maisha irudishwe chini mara moja, sava za IEBC ziweze kufunguliwa na pia kubuni jopo ambalo litawahoji na baadaye kujaza IEBC ile ni IEBC ile Independent Electoral Boundaries Commission, ya kwamba ni baadhi ya mambo ambayo upinzani unasukuma. Je, unadhani wana msingi wa kikatiba kusukuma haya mambo?
Vile nimesema kikatiba ni katika ile article nimesema 37, wako na right ya kuventilate, kuongelea zile vitu wanaona haziendi vizuri kwa serikali. Serikali tuko nayo bado ingali mpya. Labda itahitaji wakati kuanza kuweka mikakati ya kufanya kazi vile waliagiza Wakenya. Na unaona maisha ya Kenya, maisha imekuwa ngumu. Na ndio unaona Wakenya wako na ile hamu kuona kwamba ile vitu Bwana Rais Ruto alituagiza wakati wa campaign hatuoni ikifanyika. Na upinzani ikiona nafasi kama hiyo, what we call a lacuna, wataitumia.
Wana take over.
So hao wameona kwamba Bwana Ruto hatimizi ile maagizo aliambia wake, so opposition itatafuta hiyo nafasi na take over, iambie Wakenya kwamba tuliwaambia kwamba hii yote ilikuwa stop.
Stop.
So labda serikali ya Bwana Ruto lazima sasa ijikaze, ianze kutimiza ile iliambia wake. Uchumi kweli pia sisi kama mawakili tuna feel kwamba uchumi ni mbaya na kila kitu hakiendi vizuri Kenya nzima.
Ndio. Mbaya. Ndio. Na wajua miezi 6 ambayo ishatamatika hasa chini ya uongozi wa Kenya Kwanza, wananchi wanaonekana ni kama hawana subira ama hali ni ngumu kiasi kwamba itabidi hata wale ambao waliunga mkono Kenya Kwanza watajiunga na upinzani sasa.
Yes. Mwananchi wa kawaida kitu inaelekeza yeye ni basic needs. Akuwe na chakula, akuwe na pahali ya kulala, akuwe na nguo, akuwe na good health services, akuwe na masomo mazuri. Unaona kwamba masomo, kupeleka mtoto shule Kenya imekuwa gharama. Vyakula, ile promise ya kupunguza bei ya mahindi, unga bado haijatimizwa. So lazima mwananchi aanze kuwa patient, impatient. Hata ngoja sana kuona kwamba hii vitu labda inahitaji muda kutimizwa. So lazima tu serikali yenye iko wawache kucampaign. Unajua sasa shida pia serikali yenye iko wako campaign mode, wamesahau kwamba Bwana Ruto ni rais, Bwana Riggy G famously known so naibu ni naibu.
Ni naibu.
So hao wawache kuengage opposition, wafanye kazi ya. Lakini sasa ukiona hao wawili pia wako kwa campaign mode. They should focus on why Kenyans elected them and do what Kenyans want them to do.
Ndio.
Yeah.
Na wakosoaji wa Kenya Kwanza wamekuwa wakitaja kwamba wanazungumza sana, wanawajibu sana wa upinzani, lakini pia wengine wanasema iwapo watakimya upinzani utawakanyagia sasa.
Yes. Yes. Yes.
Lazima pawe na balance ya kwamba uchapakazi na mazungumzo pia tujibu hawa.
Hawahitaji kuongea. Kwanza kimya na wafanye upinzani watakosa kitu ya kuongelea. Lakini sasa ukiongea na ufanye kazi, so unapatia motisha upinzani. So mimi maybe mawaidha yangu kwa Rais William Ruto na deputy wake, ndiye makamu wa rais, Bwana Rigathi Gachagua, wafanye kazi. Sasa ndo opposition wakuja waseme kwamba bei ya unga iko juu, hao wanasema tumepunguza bei ya unga. Oh, masomo iko juu, hao wanaonyesha Wakenya wengi sasa hivi wamesoma. Hawezi danganya Wakenya. Na ndio umeona leo Wakenya wengi wamejitokeza kwa streets za Nairobi. Leo ni capital city yake Inamaanisha there is something Kenyans are missing. Yes. So the onus iko kwa Bwana Ruto, akae chini, kama ni kuandika kazi, aandike watu technocrats, sio politicians, wenye watafanya to serve Kenyans, sio kureward political cronies. Yeah.
Na haya ambayo yanaonekana kwamba upinzani umepata nguvu ya aina fulani kusukuma mambo, kwa sababu gharama ya juu ya maisha pia inachangia Wakenya kuwa na mori.
Yes. Yes. Yes.
Unadhani Kenya Kwanza hawajakuwa at the forefront, yani mstari wa mbele kuonesha njia na kuweka mjadala, yani narrative ambayo sasa inapepetwa Kenya ni ya Azimio tu?
Yes. Yes.
Unadhani Kenya Kwanza walisleki kidogo na ndio maana upinzani uli take over? Mazungumzo ya nchi ni ya Azimio tu.
Mazungumzo ya nchi inaweza kuwa Azimio kwa sababu Wakenya wanaona kwamba zile ahadi zenye tuliambiwa wakati wa campaign hatuoni zikifanyika. Na Wakenya wakiona hivyo watataka wasikie what we call an alternative voice. Sasa Bwana Raila na battalion yake wanapatia Wakenya the alternative voice. So kuzima ama kupunguza hiyo alternative voice ni kuperform. Serikali yenye iko iperform. Ikuwe realistic, iperform. Na hiyo kuperform ndo nimekwambia rais aandike watu technocrats wenye watamsaidia kupush agenda yake, kufulfill promises zake. Lakini akipatia wanasiasa positions zenye technocrats wafaa wafanye, itakuwa ngumu sana kufulfill hizo promises zenye alipatia Wakenya. Yeah.
Hata ingawa kuna wengi wanasema hata upinzani unazungumza, lakini pia wangekuwa katika hali hii hii ya kwamba gharama ya maisha haiamuliwi Kenya tu, mambo mengi yanachangia ya kimataifa pia.
Yes. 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 Yes.
Je, unadhani upinzani una magic bullet ambayo ingekuwa nao hata kama ni wao wangekuwa serikalini kubadilisha mambo mara moja?
Sidhani kama the international factor inaweza maisha ikuwe gharama ya juu sana. Kila nchi iko self dependent. Kila nchi ukiangalia nchi kama Rwanda, nchi kama Tanzania,
Najitegemea.
haziangalii nje kwamba lazima tupate msaada ama lazima kuna vita Ukraine. Sasa gharama hizo ni excuses. Hizo subsidize kuproduce vitu kama nani, mbolea. Hakuna haja twende kuimport vitu kama mbolea kuleta ni kuunda tu industries Kenya, unda mbolea, bei ikuwe chini, watu wafanye farming kwa sababu Kenya ni backbone ya Kenyan economy ni farming. So sidhani kama hiyo factor ya the international factor ni kitu kubwa sana kusema kwamba uchumi ni mbaya, kwa sababu dunia mzima uchumi ni mbaya.
Ndio.
Yes.
Wana Kenya Kwanza wamekuwa mstari wa mbele kumkosoa kiongozi wa Azimio Bwana Raila Odinga kwamba alikuwa amekimya na handshake tu, sasa ndiye amefufuka.
Yes. Yes.
Ametokea wapi jamani kujua gharama ya maisha iko juu, au ni wakosoaji wake?
Vile nimekwambia nchi mzima, dunia mzima, hiyo ndo kazi ya opposition leader. Na akipata tu nafasi sasa Raila ako tu kwa haki yake, anafanya tu kazi yenye anahitajika kumweza ni Bwana Ruto kufulfill zile promises, ile ahadi alipatia wa Kenya. Hiyo ndio inaweza kuwa jibu yangu.
Wengi wanasema pia kwamba hata ikiwa mambo haya yatatimizwa, bado kuna kitu fiche kinaitwa handshake.
Yes. Yes.
Kuna wakosoaji pia wa Azimio wanasema nyinyi mnatafuta handshake bwana, na ndio maana serikali imesimama tisti kidete na kusema hakuna handshake hapa.
Yes. Siwezi jua kama nia ya Bwana Odinga na battalion ni yake ni handshake. But mimi kibinafsi, mimi nizapeana mawaidha kwa rais wa Kenya kwamba kupatia mtu audience, kitu inaitwa dialogue, inatatua vitu mingi sa kusikiza mtu. Watu wakikosana wawili, mkiwaweka pamoja, utaona penye wanakosania ni kitu kidogo. Na nchi yote ya demokrasia, msimamizi wa upinzani akitaka kukutana na president ni vizuri, mimi my view, ni vizuri president akae chini naye amsikie, because pia yako na wafuasi wa, pia ako na agenda ya. So ni vizuri asipuuze, yeye afungue mlango asikie kwamba Bwana Raila anataka kusema ni.
Sasa kama handshake itatokea hapo na uchumi ukuwe mzuri, sisi Wakenya tutafurahia. Kama handshake itatokea hapo na uchumi, I mean, amani ikuwe Kenya, wananchi tutafurahi. Because leo, kama leo mimi ilifaa nipeleke kijana wangu shule inaitwa Chemelil Sugar Academy, lakini nimeshindwa kumpeleka kwa sababu Kisumu haikuwa inapitika.
Ipitika.
Sasa mimi mwenyewe nimepoteza, kijana wangu amepoteza, asomi leo.
Asomi leo.
Sasa unajua ina affect kila mtu, ina affect wafuasi wa Kenya Kwanza, ina affect wafuasi wa Bwana Raila Odinga. So ndo tunasema dialogue. Hata kanisa imesema dialogue, kaeni chini nyinyi wawili mda dialogue. Simple as that.
Ndio.
Yeah.
Na pande zote mbili kuna wale wa misimamo mikali, na ndio maana inaonekana mazungumzo yatakuwa magumu. Naibu Rais anasisitiza kwamba ukienda mambo ya handshake huko peke yako. Na upande huu pia kuna wale wanasema baba aingie Ikulu. Unadhani kuwepo kwa watu wa misimamo mikali wanaharibu nchi hata?
Mtu mwenye afaa Rais Ruto arein in ni deputy president. Deputy president afaa jue role yake hapa nchini ke. Deputy president wa Kenya anaongea sana, na kuongea yake si ile ya kuleta watu pamoja. Kuongea yake ni ile ya kugawanisha watu. The buck stops with the president. History will judge the president. History haitajua mtu anaitwa Gachagua, itajua mtu anaitwa William Samoei Ruto. Sasa president yafaa kae chini, afanye soul searching, akuwe surrounded na sober advisors. Raila asober down, akuwe advice na sober advisors. Hawa wawili wakuta Raila na Ruto ni marafiki. Hii watu hii hawa ni marafiki.
Walikuwa ODM.
Si hao wanasiasa sometimes wanatuchezea tu. Hao watu wanajua wakati ya ile kura ilikuwa mwaka gani?
207.
207.
Walikuwa ODM wote.
Walikuwa ODM wote.
Hata wakang'ang'ania tiketi kidogo.
Yes. Sasa hawa watu ni marafiki. Wakati ya Uhuru Kenyatta na Ruto, hawa watu walikuwa wanavaa uniform. William Ruto na Uhuru Kenyatta. So these people sometimes wanachezea Wakenya. Wakae chini, waongee. Sisi Wakenya tunahitaji amani, tunahitaji tufanye biashara zetu kwa hali safi na hali ya amani, na tukuwe na amani. Sasa leo unaona Kisumu huko kuna office ya UDA imechomwa. Kuna estimate kwamba Kenya imepoteza about 2 billion because ya biashara imekwama.
Sababu biashara imekwama.
Sasa tutaenda wapi? Si lazima hao antagonists wakutane waongee.
Ndio.
Yes.
Wapo wanaosema jamani, hatutaki mambo ya upinzani na serikali kuzungumza kwa sababu walijionea upinzani ukilala ukiwa katika serikali kama ilivyokuwa katika handshake, mambo mengi yataenda kombo na upinzani hauna sauti.
Yes.
Unadhani pia wana jambo hapa wanalosema kwamba upinzani usimezwe na serikali?
Kuongea haimaanishi kumezwa. Unless upinzani wanataka kumezwa.
Waamue hivyo.
Yeah, unless waamue lakini kuongea, ku have dialogue haimaanishi wamezwe. Kwa sababu bila upinzani vitu itaenda kombo. Yes.
Na wapo wanaosema pia kwamba je, si upinzani ungetumia taasisi ambazo zinafaa kama bunge, wana ubunge katika seneti na wabunge katika bunge la kitaifa, kwa nini hawatumii avenue kama hii?
Yes. Mi naona kwamba kwa bunge upinzani hawana nguvu sana. Number 2, katiba ya Kenya inawakubali kutumia ile avenue ya picketing na demonstrate. So hali zote mbili, ikuwe bunge ikuwe hiyo yenye wanatumia, inakubalika. So mimi sioni kwamba kuna kitu strange hii vitu inafanyika. Hata ukikumbuka hapo nyuma, Bwana Ruto alipokuwa na Bwana Raila pamoja, walikuwa wanafanya hizi demonstrations against the government, the then government.
Ndio.
So katiba ya Kenya inawakubali kufanya ile wanafanya. Wanatumia bunge ama waende kwa streets, bora hiyo demonstration ni kwa ya amani. Yes. Na pia polisi wetu wa Kenya wajifunze ile kitu inaitwa restraint.
Na
Unajua sometimes unapata hao wananchi kweli wanatembea, wana demonstrate kwa amani. Wakati unaanza kutupa tear gas, wanalipuka.
basi umewachokoza.
Yes.
Ndio.
Lakini ukiacha majamaa watatembea tu, watembee, njaa ikishawauma, ikifika saa 7 kila mtu anarudi kwa. Lakini sasa ukitupia hao tear gas kila wakati itaharibika.
Na walizuiliwa jana wakakatazwa kwamba maandamano yao hayako, si halali, ya kwamba walienda kinyume kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Unadhani kutoa notisi ya kuchelewa ndio ilichangia Nairobi wazuiliwe kabisa wasiingie mjini?
Sidhani kama katiba hiyo article nilikwambia, right to picket, demonstrate na hiyo right to associate. I think right to associate is article 36. Hauhitaji police permission kufanya hiyo maandamano. Hiyo ni katiba inakukubalia. So sidhani sana kama wangehitaji ati permission, hata sawa kupata permission, lakini umeona watu wamejaa Nairobi, watu wamedemonstrate all over the country. Huko ukienda huko Homa Bay, ukienda wapi, watu wamedemonstrate. So ku avoid ku restore vitu kama hizo, ni vizuri hao two leaders, the president na opposition leader, wakae chini waongee. Hii vitu ya maandamano utaona yenyewe ikipotea.
Ndio.
Yeah.
Na je, unaweza ungana na wale ambao wanasema jamani, tungeipa serikali hata mwaka mmoja, it is too early, miezi 6 tu tayari maandamano?
Opposition ikipata chance kidogo, hata one week, wataanza kuleta shida. So the onus inakuwa kwa the incumbent president na his government to perform. Hao hawataangalia muda, watu opposition hawataangalia muda. Two, Mkenya mwenye anaumwa na njaa, yeye hataangalia muda. Kwa sababu wewe ulisema, rais maybe alisema within 100 days vitu fulani itakuwa imefanyika. So Mkenya amengojea labda hiyo 100 days, hakuna kitu imefanyika. So inakuwa rahisi sana ku pull the people to the other side.
Na hatuoni kwamba kuna mpangilio wa serikali kwa mfano kwa kutoa bei ya chini kidogo kwa ajili ya mbolea, wakulima wajipange, ya kwamba hili litaelekea mwisho wa siku kupunguza gharama ya maisha.
Yes. Ndaomba urudie swali bwana Mega.
Wajua mpangilio umekuwepo wa kutoa mbolea kupitia NCPB ya kwamba wakulima hasa wanunue kwa 3500.
Yes. Yes.
Mpangilio wa rais ni kwamba baada ya muda wa miezi 4 hivi patakuwa na chakula cha kutosha na hivyo gharama ya maisha itateremka.
Yes.
Huoni kwamba kuna mpangilio wa kutosha na upinzani umekuwa too impatient?
Hawezi sema upinzani umekuwa too impatient. Unajua kwa mtu mwenye analala njaa hata ukimwambia siku 5 ni nyingi sana.
Nyingi.
So opposition actually hao wana prick tu wananchi. You understand? Wewe unasikia njaa na mimi napata hiyo nafasi ya kuja kukwambia kwamba mimi naweza kupatia alternative leadership nimalize shida zako within a short period of time compared na mwenye yuko. So ni juu ya serikali yenye iko ijikaze. Hizo maahadi walipeana waanze kutimiza ile moja one by one, watu waone. Yeah.
Asante. Asante. Huyu ni wakili Bwana Edwin Wafula Wawire ambaye anachapa kazi yake ya uwakili katika kaunti ya Kakamega. Awamu ya kwanza tu ya mazungumzo katika hoja ya West TV, na tunazungumza haya katika muktadha kwamba tarehe 20 leo Machi 2023 pamekuwepo na maandamano ambayo yameandaliwa hasa katika maeneo ngome ya Azimio, Nairobi ikiwemo Kisumu na kadhalika. Awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao, usikwende mbali. Naam, unaendelea kutazama hoja ya West TV Jumatatu ya leo tarehe 20 mwezi Machi 2023. Karibu tena, mimi naitwa Nick Nabangi, mgeni wangu studioni ni wakili Bwana Edwin Wafula Wawire. Yuko studioni hapa tukichambua masuala kadhaa na Bwana Edwin, karibu tena.
Asante. Asante sana bwana Bang.
Pamekuwepo na wale wanaosukuma sana wanaazimio wakisema siasa hii ndiyo imechangia kutoendelea kwa baadhi ya maeneo, hata ukiangalia katika baadhi ya kaunti ambazo zimeegemea upande wa Azimio, ya kwamba kisiasa na kimaendeleo ni kama wako nyuma kwa sababu ya kufuata sera za kiongozi wa Azimio. Je, hili ni kweli ama ni kutaka kumpaka tope tu kiongozi wa Azimio?
Historically Kenya imekuwa na ile practice ya kupeleka maendeleo kwa zone zenye ziko na rais ama zile zone mapande za Kenya zenye zinaonekana kwamba zina support rais. Kwa sasa hatuwezi anza kusema hivyo kwa sababu vile umesema serikali bado ni cha na hii serikali yenye iko sahi ya Mheshimiwa William Ruto bado haijaanza kufanya zile mega development ndo tuweze kudetermine kwamba kweli Wanaegemea upande wenye wanaona ni wa rais ama opposition. Kwa hivyo kwa sasa bado ni mapema kwa hali ya maendeleo.
Ndio.
Yes.
Na msukumo, mchango wa upinzani bila shaka kote ulimwenguni ni jambo ambalo lazima liwe appreciated, ya kwamba upinzani husaidia katika kuwezesha serikali kuchapa kazi. Je, unadhani katika muktadha wa Kenya sasa ni wakati wa upinzani ku take over? Kwa sababu miaka 5 iliyopita walisema upinzani ulizembea, ukapoa.
Yes.
Sasa ni wakati wa upinzani kuisukuma hii serikali kutekeleza the plan kama walivyosema wenyewe.
Upinzani, kazi ya upinzani hafai ianze ku criticize the government of the day immediately imekuwa elected in office. Haifai wapatie hata breathing space mpaka waone kwamba ile promises ama agizo zenye walipatia Wakenya zinafanywa. Hiyo ndo kazi ya upinzani, ikuwe Kenya ama ikuwe ulimwengu mzima. So mimi sioni kama upinzani iko na shida. It is playing its mandate as provided for in law and the constitution. So sioni kama kuna shida Raila kupiga kelele kusema kwamba vitu Bwana Ruto alipromise wa Kenya hazifanyiki. Hiyo ndo kazi yake. Yeah.
Na impact ya maandamano kama haya itakuwa kwamba siasa itaendelea kuendelea tu, kwa manake italazimu wale wa Kenya Kwanza watake kujibu Raila, kiongozi wa Azimio na wanaazimio pia wajibu serikali.
Yes.
Mabishano kama haya, unadhani kwa muktadha wa siasa za Kenya na maendeleo ya Kenya itakuwa ni healthy kuendelea kuwa na msukumo kama huu wa kujibizana upande wa Azimio na Kenya Kwanza?
Sidhani kama iko healthy because vitu mingi itasimama kufanyika. Na ndo nimesema kwamba ukiangalia mtu kama deputy president wetu ako ni kama angali kwa campaign mode. So kungekuwa na ile dignity ya the office of the presidency, au wa concentrate kwa kufanya wasionekane kwa media kila wakati wanajibishana na Raila na watu wa opposition. Wakenya wakiona kwamba hawa wako busy wanafanya kazi yao, watakuwa na goodwill ya wake. Lakini sasa ukiona deputy president ako kwa kanisa fulani anatupa sumu, ile heshima kwa hiyo presidency pia inapunguka. Yes.
Na pamekuwepo pia na wale wanaosema jamani, ni wakati wa kilimo.
Yes. Yes.
Wengi wanasema kwamba wakati kama huu tungekuwa shambani kwa sababu mvua sasa ishaanza kuteremka.
Yes.
Kilimo sasa kitafifia tena kwa sababu watu wako barabarani.
Yes.
Na biashara pia zitasimama kwa sababu watu wako barabarani, na hivyo biashara zitafunga.
Yes.
Hii itakuwa na impact mbaya kwamba tutakwama pale pale.
Ni ukweli kutakuwa na impact mbaya, na hiyo impact ishaonekana leo, na ndio nimesema dialogue. Hii ni dialogue inahitajika. Kama kinara ya ODM Bwana Raila Odinga amesema anataka dialogue, apewe nafasi wasikie anataka. Unajua pia ni vizuri usikize mtu, usijudge mtu kabla hujamsikia. Sisi tunafunzwa hivyo kisheria, hear both sides. So wapatie audience wasikie anataka nini. Kama demand zake ziko reasonable, let them engage from there. Kama ziko unreasonable pia wanajua ile ya kufanya. But dialogue ndio kitu ya maana kuleta amani Kenya na kufanya uchumi isonge mbele, kwa sababu tukienda na hii mchezo wa paka na panya na vile uchumi iko sasa itakuwa mbaya kabisa. Na sasa ikikuwa mbaya, Wakenya wengi wataanza kuingilia hii vitu ya maandamano, wataanza kuamini kwamba chenye tunaambiwa na kinara ya upinzani Bwana Raila Odinga ni ukweli.
Ndio.
So that is why we are calling for dialogue. Yeah.
Kenya Kwanza, kwa tathmini yako tu, Kenya Kwanza hii miezi 6 ambayo imepita, mipangilio walioweka, unadhani kuna tumaini lolote la kufanya jambo ama bado hali itakuwa ngumu tu, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanachangia hali hii kuendelea kuwa ngumu?
Yes. I believe promises zilikuwa mingi na hiyo inakubalika.
Ndio.
Wakati wa campaign kila mtu atakupromise bread and butter, lakini wakati saa amekaa kwa hiyo kiti ana realize kwamba si rahisi vile.
Ngumu.
So maybe step by step wafanye jambo moja kwa lingine, waachane na hizi vitu za mega infrastructure, waangalie kwa basic needs zake kwa Kenya. Mega infrastructure ni vitu zenye nasema kama hizi ma interchanges unnecessary, unapata barabara kutoka hapo wameweka sijui flyover, hizo ni unnecessary mega infrastructures. Waegemee pande ya ukulima, wa empire wa Kenya, waegemee pande wa Kenya, wakuwe empowered, wakuwe wakulima, so that tukuwe self sufficient in food. Tukianza kuongea mambo ya kuimport Mahindi hapa Kenya in 2023. So unaona kuna shida.
Kweli.
Yes.
Na wapo wanaosema kwamba serikali lazima iwe na mazingira mazuri ya kuchapa kazi, ya kwamba hata gharama ya maisha kuteremshwa inahitaji utulivu, na hivyo upinzani unapoendeleza mambo ya maandamano ni kudestabilize, ya kwamba wanaendelea kuwashusha motisha wale ambao wanastahili waende shambani wafanye biashara. Sasa itaendelea kuwa hali hiyo hiyo, kwa sababu serikali haipewi muda wa kufanya kazi.
Ni ukweli serikali ni kama imekuwa put on toes very early kwa its term. But then ndo nimesema ku avoid si vitu kama hizo, wakae chini hawa leaders wawili, kwa sababu imeonekana impact ishaanza kuonekana. Wakae chini tu hawa leaders wawili waongee, na vile nimesema hawa leaders wanajuana, hakuna mtu mgeni kwa hawa majamaa. Hawa watu wako na business relationship, marriage, intermarriages, political relationships, hakuna mgeni kwa mwingine. So waitane, wakae chini, waongee. Sisi tunataka amani, tuendelee kufanya biashara zetu, wakulima walime, watoto warudi shule. Yeah.
Pamekuwepo na msukumo pia ya kwamba iwapo wewe ni mbunge, mwakilishi wadi, gavana uliyechaguliwa kwa Azimio, hutakiwi kuonekana unashirikiana na Kenya Kwanza. Hili silitaathiri maendeleo katika kaunti kama ni gavana kushirikiana na serikali ya kitaifa?
Hiyo in my view siwezi support sana because unajua kwanza sisi ni Wakenya wote. Number two, hiyo right of association under Article 36. Number three, tuko na serikali in power.
Ndio.
So labda mimi ni mbunge wa area fulani na kuna kitu inatoka kwa national government na kuna kitu nataka kuambia the national government yenye ni force niongee na president ama tuseme hiyo serikali ya kwenye Kenya Kwanza. So sioni kwamba ni jambo mbaya sana ku member wa upinzani kwenda kuengage serikali. Yes.
Na muktadha wa Western Kenya, zipo kaunti tano hivi, tukianza na Kakamega ile yenu kubwa wanaitaja sana Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, hapa hata Trans Nzoia, ya kwamba miaka 5 ijayo sijui kama, kwa sababu wameonekana wapo ndani ya serikali sana.
Yes.
Speaker Western huku, Chief Cabinet Secretary Vihiga. Unadhani tutavuna Western Kenya katika serikali ya Kenya Kwanza?
Vile tumesema pia muda hawajakaa kwa ofisi sana, lakini tuko na Speaker of the National Assembly, tuko na Minister super anaitwa Prime Chief Cabinet Secretary Musalia Mudavadi,
Chief Cabinet Secretary. Prime Cabinet Secretary.
Prime Cabinet Secretary. Lakini mimi ningekuwa leader wa Waluhya, ninge demand for more because Speaker wa National Assembly sidhani kama anaweza lobby project yote ya maana ikuje Western.
Lakini anasimamia taasisi bwana inaitwa
Yeye ni mimi nitasema speaker ni kama prefect wa bunge. So hawezi enda kusema ku approach president ama MP za lobby nini nini aseme. Mimi ningeomba tungepata waziri kama wa fedha. Yeah? Waziri kama wa barabara akuwe anatoka Western, akuwe Mluhya wetu. You understand?
Ndio.
Tuko na shida infrastructure. So ukipata Bwana Musalia Mudavadi na hiyo chief prime minister yake ama hata hiyo prime cabinet secretary, ni ngumu kuelewa kazi yake, na ni ngumu yeye kwa hiyo position kulobby for major government infrastructure zikuja Western.
Prime Cabinet Secretary. Majukumu. Huoni kwamba kuna wizara muhimu tu ama kuna wizara zingine ambazo zina mgao zaidi na hivyo istahili tupate hizo?
So kama gani
Kwa sababu unasema infrastructure hivi ya kwamba roads and transport, lakini tumepewa afya pia ina kitita.
yes. Afya iko na kitita, lakini afya inakontroliwa huko Nairobi, Afya House. Hakuna vile waziri wa afya atasema kwamba jengeni barabara. Iko barabara, mimi nimeongelea hii barabara sana.
C41.
Barabara C41. Imagine Bwana Musalia Mudavadi angekuwa minister roads, but badala ya kuwa minister without portfolio.
Hii ingekuwa ishapita hadi Musikoma.
Because me I define him kama waziri mwenye hana mamlaka.
Mamlaka. Chief Prime Minister, mpaka hiyo jina mimi sijaishika.
Prime Cabinet Secretary.
Prime Cabinet Secretary. So mimi imagine ningeambiwa watupatie nini Bwana Musalia, ningeambia rais akuwe waziri wa fedha ama waziri wa barabara. So that tunawaluya si akirudi nyumbani tunarudi kwa Kiluya tunamwambia kwamba hii barabara hii si uche.
C41 kutoka Lurambi na Baholo Kanduyi hapa Musikoma.
Yes. Exactly. Hiyo barabara nimeongelea mara mingi sana. Nimeongelea na hope kuna mtu anatusikiza kwamba hii barabara imeharibu uchumi wa hii region yetu. Imeharibu uchumi wa counties mbili, communication, travel, development. Kutoka Lurambi kufika hapa Musikoma hapa. It is a very core road, lakini hakuna mtu anaongelea.
Na daraja mbovu kweli.
Daraja mbovu, si barabara, hawezi jua uko ke. So watu tungepewa waziri kama hiyo, mtu wetu akirudi nyumbani tunamwambia sasa ukirudi huko go and lobby hizi barabara zetu ziundwe. Pia sisi tukuwe na barabara. Kuna regions Kenya ukienda lami iko kila pahali, ng'ombe ndo zinalala kwa hiyo lami. Lakini main road kama kutoka Lurambi kukuja Musikoma ilink Kakamega County na Bungoma County consisting of three constituencies, Lurambi na Baholo na Kanduyi, imelala hivyo. Bei ya shamba ilibaki hivyo. Hakuna petrol station kwa hiyo njia, hakuna shule ya maana kwa hiyo njia, hakuna hoteli, kwa sababu investor ni investor mgani atakuja kuinvest kwa njia kama hiyo, which is a highway mashambani.
Mashambani. Na wanasema zipo nafasi nyingi ambazo Magharibi imevuna katika serikali ya Kenya Kwanza, mbali na mawaziri kuna PSS ambao wanatoka Magharibi na hata CAS ambayo nyinyi mawakili mnapinga kweli, lakini bado ni nafasi ambazo wameteuliwa kuhudumu katika serikali. Mchango wao utakuwa gani? Ingekuwa kwamba upo katika nafasi ya hawa ambao washateuliwa katika serikali ya Kenya Kwanza, msukumo ungekuwaje tofauti ili kuona Magharibi inabadilishwa?
Siasa ya Kenya mtu wako na uwezo sana, Bwana Nabangi, ni rais na waziri hawa ma permanent secretaries na hawa chief administrator, hawa ni flower girls.
Chief Administrative,
Hawa wameenda hapo kupokea
piga siasa
mshahara na kupiga siasa. But basically kupokea mshahara. Hakuna agenda, hakuna kitu anza determine kwamba ikuje Western, iende Rift Valley ama iende. President na mawaziri ndio wako na ile uwezo. Wakikaa kwa hiyo cabinet meeting, ndio waziri fulani ametoka kwa region fulani aseme yenyewe rais, huko kwenye nimetoka watu wangu wako na shida fulani, then watalobby, then exchequer ita allocate pesa ikuje uende kama hii barabara yenye nimeongelea.
fulani.
Sasa kama ndugu yetu Waziri Musalia Mudavadi anasikia hii, kwa hiyo position yake ya super minister akumbuke hii barabara kwa sababu watu wake wanaumia sana.
C41.
C41. Watu wanaumia sana.
Na ni extraordinary ya kwamba katika serikali ya Kenya Kwanza ndio mara ya kwanza Western inapata position za aina hii wanasema. Hata ingawa awali mlikuwa na naibu waziri mkuu, tukawa na makamu rais, lakini wakati huu wanasema mawaziri wengi tu na CSS wametokea Western, na pia stake ambayo ipo katika Kenya Kwanza kutoka Western, huku mna usemi mno. Huoni kwamba kuna usemi ya kwamba Speaker Wetangula, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi walichangia katika Kenya Kwanza kuingia madarakani, na hivyo wanastahili wawe na usemi wa kutosha kuamua Mumias ifufuliwe, Nzoia ifufuliwe. Huoni watakuwa na msukumo kama huu?
Tunaomba wakuwe na msukumo. Hiyo ndo maombi yetu kwamba wali play a very big role hii serikali kupata uongozi.
Ndio.
So tunaomba kwamba wakienda kwa hizo cabinet meetings wasiende kulala. Waende wa push, wasukume agenda ya Western Region. Kwa sababu siasa ya Kenya ni regional. Hatutapata waziri kutoka Rift Valley ama waziri kutoka Central kuja kulobby ama Nyanza kuja kulobby for development in Western. So tunaomba Bwana Speaker Moses Wetangula, Waziri Musalia Mudavadi wakikuwa huko kwa hizo cabinet meetings wasukume hizo maendeleo. Ndio wakati pia wakitafuta viti ya uongozi tutasema kwamba Musalia alifanya kitu kama hii, anatosha kuwa rais. Tutasema kwamba Bwana Moses Wetangula alisukuma kitu kama hii, na tukifanya kuwe rais, region yetu pia Because Western region tungali nyuma, industrialization, infrastructure, yani tuko nyuma sana.
Ndio.
Yes.
Tunaelekea kuhitimisha sasa, ningependa uzungumze na wana magharibi ambao tayari wapo wale ambao wanaegemea siasa sana, lakini pia tupo ambao tumeenda mashambani tunajitafutia, si kibiashara, si kwa kilimo. Sema na wana Western kidogo, kwa manake magharibi mwanzo.
Watu wa Western, mi kitu nawaambia ni kwamba saa hii ni msimu wa mvua. Watu washike majembe, waende kwa mashamba, wafanye kazi. Wasiangalie sana ile serikali itawafanyia, waangalie ile wanazojifanyia wenyewe kabla serikali iwafanyie kitu. Jambo la pili, watu wa Western ambayo ni Magharibi wajue viongozi wenye wanapeleka kwa assemblies, viongozi wenye wanapeleka kwa bunge, viongozi wenye wanafanya waende wanapeleka kwa governorship, hata presidency. Because baadaye majibu inaonekana tu immediately. Baadaye, baada ya muda kidogo, mtu anaanza kulia, tungejua hatungepigia kura huyu mu. Watu wa Magharibi wasizoee handouts. Wanasiasa wakikuja wakikampeni wakitupatupa pesa, mnasema kwanza huyu ndo alinipatia 200.
Mpigie mwenye
Baada ya muda kidogo hiyo 200 haitakusaidia. Pigia mtu kura mwenye atasukuma ajenda ya maendeleo kubadilisha maisha yenu. Hiyo ndo naambia watu wetu wa Western.
Ndio.
Yes.
Kuelekea mbele miaka hii mitano utakuwa unajishughulisha na nini ili uone kama utakuwa na motisha 2027?
Mimi Bwana Nabangi sijai acha kujishughulisha na maendeleo ya Navakholo. Hata kama sikusimama ubunge ya 2022 kwa sababu ya sababu za binafsi, mimi sijawahi enda mbali na watu wa Navakholo. Project zile kidogo kidogo zile naweza kwa uwezo wangu, mimi nawasaidia. Watoto wale wanalemewa maneno ya karo, mimi nawalipia. Lakini si lazima uende kwa mti upige nduru kwamba mimi nimefanya.
Nimefanya.
Unafanya tu, Mungu mwenyewe na ule mwenye umesaidia atajua. Mimi kwa hii kazi yangu ya uwakili nimesaidia watu wengi sana, na mimi ni mtu nimejulikana na Navakholo. So unapata watu wamejaa kwa ofisi yangu wanataka usaidizi fulani, hawana pesa. So inabidi niende kwa mfuko yangu niwasaidie, na ndaendelea kukaa na watu wa Navakholo, na kitu ndajua majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndakuja kwa mbunge wa Navakholo na ndawa represent, niwafanyie kazi yenye wamenipeleka kuwafanyia.
Ndio. Asante, asante sana Bwana Edwin Wafula Wawire ambaye ni wakili kwa kufanikisha hoja ya West TV jioni ya leo tarehe 20 mwezi Machi 2023. Niseme shukrani za dhati kwa wewe mpenzi mtazamaji kufuatilia hoja hadi Jumatatu ijayo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Kelvin Kibet. Niseme asante kwa wakili Bwana Edwin Wafula Wawire kwa kufanikisha makala haya. Mimi naitwa Nick Nabangi. Saa 2 bila shaka ni matukio ya West TV ama West TV jioni, na kutakia wakati mwema.